Assalamu alaikum, hello, karibu. Basi hakuna tena kuumia wakati wa tendo la ndoa dadangu, hakuna tena kuumia. Hii ni remedy nzuri sana, itakusaidia wewe kuwa mnyevunyevu kwenye uke wako, itakusaidia kupata mnato wa kutosha, itakusaidia kufanya kibibi chako kiwe kizuri cha kunukia na chenye raha tele wakati utakapokutana na mzee wako. Basi kabla tuanze video yetu ya leo, please nakuomba kama wewe ni mgeni hapa usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe kuna kengele hapo pembeni usiache kugusa ili usipitwe na video zangu kila ninapo upload. Pia guys, like hii video inasaidia sana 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 ukuaji wa channel yangu. Basi na kwa leo utahitaji karafuu, utatumia kiasi cha kijiko kimoja cha chai. Hakikisha kijiko chako haukijazi sana. Baada ya hapo utachukua karafuu yako, weka katika kinu, twanga vizuri, twanga mama mpaka iwe unga unga kabisa. Ni kinywaji kizuri sana hichi na hakina madhara yoyote, kinatibu uke wako na kufanya uke wako uwe katika hali iliyo sahihi kabisa. Ukishatwanga vizuri, weka katika kikombe chako, kisha chukua maji yako ya moto uliyoyachemsha vizuri, utaweka humo ndani. Hakikisha haujazi kikombe chako mpaka juu. Kisha chukua chungwa lako. Ikiwa utapata chungwa aina hiyo ni sawa, na ikiwa utapata ile aina nyingine haina tatizo lolote, unaweza ukatumia pia, lakini ukipata aina hii ni bora zaidi. Basi na posti video nyingi sana kuhusu karafuu kusaidia kupata ujauzito, karafuu kuondosha UTI ukeni, karafuu kusaidia kusafisha mirija ya uzazi, na naweka katika chaneli yangu hapa. Ukihitaji nitaweka link zote katika description box ili upate kupitia. Ukishalikamua chungwa lako kama hivyo, utachukua yale maji ya machungwa na utaweka ndani ya maji yako ya karafuu. Kisha baada ya hapo utachukua asali mama, hichi ndo kiungo chenyewe hichi. Utachukua asali kiasi cha kijiko kimoja cha chai utaweka humo ndani. Yaani shoga yangu, hakuna tena kuumia hapa, ni raha kwenda mbele. Na unatumia kinywaji hichi mara mbili kwa wiki, na time utakayotumia unatumia masaa 3 kabla ya kwenda kulala na mzee wako, ama masaa 3 kabla ya kwenda kukutana na mtu wako. Weka kijiko kimoja cha chai humo ndani, kisha koroga vizuri, na baada ya kukoroga vizuri itakuwa ipo tayari kunywiwa. Kama nilivyosema guys, usiache kulike hii video yangu, inasaidia sana sana ukuaji wa channel yangu. Na baada ya hapo basi kinywaji chetu kipo tayari kabisa kutumika. Guys, naombeni sana munifollow katika Instagram yangu, pia natumia Najla's Kitchen. Asanteni na kwaherini.